Wanakuchapa mpaka oh. Nikabidi tu niendelee kufanya kazi hivyo hivyo, lakini natamani kutafuta mtu anisaidie, lakini nashindwa. Sasa mchungaji akaniita akaniambia hivi, Angel, utafanya huo uchawi wako mpaka lini? Ona umenitengua mimi mchungaji wako, umepata faida gani? Nikamwambia hamna hata faida.
Mchungaji alijua ama ulimwambia kwamba mimi ndio nimekuvunja?
Aliniuliza nikamwambia. Yaani alikuwa kila kitu kitokea pale kanisani alikuwa anatujua, maana tulikuwa wengi, yaani karibia kanisa zima watoto. Hata mtoto wake mmoja anaitwa Loveness. Naye alikuwa kwenye group Ndio.
la uchawi. Kwa hiyo wazazi wake wameokoka, ila yeye ndo alikuwa mchawi.
Ndio.
Nini kilifuata sasa baada ya wewe kufanya hivyo sasa?
Mchungaji alinishauri akaniambia achana na hiyo, na mimi nikaona hapa ndo mlango wa kupitia, nikasema Mungu naomba unisaidie, lakini kila nikijaribu sipati, maana ile yani ukishaacha vinavyofuata nyuma sio ni vikubwa sana. Sasa nikasema hapa nani atakayenisaidia? Ndio hiyo, hamna hata pale nyumbani hamna hata mmoja aliyosimama kimaombi. Watu wanasali KKKT. Nikasema hapa hamna hata mmoja wa kunisaidia. Baada ya kuongea na mchungaji, mchungaji alikuwa ameongea na mchungaji Glormina. Nilikuwa lakini mimi sijui. Akamwambia kwamba kanisani kwangu watoto wameharibika, akampelekea na sadaka, akamwambia naomba unisaidie watoto kanisani kwangu kuna watoto ni wachawi karibia kanisa zima. Kipindi hicho kanisa letu lilikuwa bado ni kanisa la mbao. Ndo mama hapa akaja kwenye ile semina, lakini bado nilikuwa sijamfahamu, yani ile hamu ya kuja kwenye maombi hamna, yani bado zile nguvu zinanifuatilia. Nikasema yani ile hata hamu ya kuja, maana ilikuwa ibada ya asubuhi na jioni kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Lakini ile hamu ya kwenda kwenye maombi, kwenda kumtumikia Mungu haipo kabisa, ile appetite hamna. Nikawa tunaendelea hivyo. Mchungaji yule Glormina alivyokuja akamwambia watu, ile semina ikaisha, hamna hata kitu cha maana nilichopata huko. Mchungaji anaendelea kunishauri, ananiambia kaa vizuri, Mungu atakusaidia. Nikamwambia hamna kitu. Yaani nilikuwa yani ukishaniambia Mungu na niambia, yaani mimi mawazo yangu yanaenda kuzimu. Ndo yani ndo mawazo yangu yapo huko.
Kwa hiyo Glormina ikawaje sasa?
Hakuweza kunisaidia kwa wakati huo. Nikaendelea kukaa, ikapita.